Basi tukiingia moja kwa moja katika maandalizi ya adhimisho la kesho la kiliturujia la misa takatifu, tuangazie masomo hayo ya kesho Jumanne, katika juma la tatu la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51 mpaka sura ya 8 aya ya kwanza, na wimbo wa katikati ni Zaburi ya 31, na shangilio linatoka katika Injili ya Yohane ya sura ya 10 aya ya 14, na Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya 30 hadi 31. Basi karibu tuanze kusikiliza masomo haya tunayo yatangaza. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Stefano aliwaambia wakuu wa makuhani, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu, kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni hivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua, ninyi mlioipokea Torati, agizo la malaika msishike. Basi waliposikia maneno haya, wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Aleluya. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Wayahudi walimwambia Yesu, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini, amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tukiwa katika tafakari ya adhimisho la liturujia katika misa, tunaalikwa leo kutafakari juu ya nguvu ya Yesu katika maisha yetu. Katika Injili sehemu hii ambayo tumeitangaza, sura 6 aya 30 hadi 35, Wayahudi wanamwambia Yesu anafanya ishara gani ili wapate kumwamini. Tukumbuke kwamba tupo katika sura hii ya 6. Sura ya 6 ya Injili ya Yohane ni sura ambayo inaanza kuandaa kwa namna ya pekee kabisa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo juu ya mwili wake na damu yake kuwa ndiyo kinywaji, chakula cha uzima na kinywaji cha uzima. Ni mafundisho ya utabiri, ni mafundisho ya kinabii yaliyobashiri, yaliyoashiria kwamba hiki ambacho Yesu anakisema ndicho ambacho atakuja kukiweka rasmi katika kile kilele cha fumbo la Pasaka, siku ya Alhamisi Kuu, kama ambavyo tulivyofanya katika Pasaka hii. Kumbe tangu siku ile ambapo tumeanza kutafakari hii sura ya 6 Ijumaa iliyopita, Jumamosi, leo na tunavyoendelea hivi, basi inatusaidia sisi tunaoadhimisha kuendelea kukumbuka kwamba kile alichokisema Yesu kabla ya kuingia katika kilele cha ukombozi wetu, katika kutimiza hili fumbo la Pasaka, mateso, kifo na ufufuko, basi aliandaa hali hii akiwaandaa wanafunzi wake na wote waliokuwa wanamsikiliza ili waweze kujua na kutambua kwamba yeye ndiye chakula cha uzima, yeye ndiye kinywaji cha uzima, na kwamba tunapomla yeye na kunywa damu yake hatuwezi kuona njaa wala kupata kiu. Chakula chake ni chakula cha kiroho, damu yake ni damu ya kiroho inayotushibisha kiroho. Na mtu anaposhiba kiroho, basi anakuwa na nguvu, anakuwa na uwezo mkubwa, anatawala hali ya kidunia, anatawala hali ya kimwili, kwa sababu anaongozwa na Roho wa Yesu mwenyewe. Kumbe fundisho hili ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alitoa, sisi tukiwa katika kipindi sasa cha Pasaka tunalielewa vizuri kwamba Yesu kile alichotabiri ilikuwa ni kwamba atatuachia mwili wake na damu yake katika ishara ya Ekaristi. Na ndio maana tunasema Ekaristi ni nini? Ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Ndicho alichokifanya siku ya Alhamisi Kuu katika karamu ya jioni. Alitoa mkate na alitoa divai. Mkate akasema huu ni mwili wangu, na divai akasema hii ni damu yangu, na akasema tufanye hivi kwa ukumbusho wake. Kumbe sasa sisi tulio wa Kristo katika adhimisho la misa takatifu, ili tendo la Yesu kujitoa tena na tena katika nafsi ya padri linaendelea, na hivyo linatusaidia sisi kuendelea kutambua kwamba ndani ya adhimisho, baada ya kulishwa na meza ya neno, basi tunaimarishwa na kulishwa kwa namna ya pekee na meza ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, meza ya mkate. Kumbe fumbo la Pasaka linafumbuliwa na linaonekana wazi na linakuwa katika uhalisia tunaposhiriki adhimisho la misa takatifu na tunapopokea Ekaristi Takatifu, kwa sababu Ekaristi Takatifu yenyewe inaweka wazi hilo fumbo, kwa sababu ndio Pasaka yenyewe. Ni katika Ekaristi Takatifu ndio tunaingia katika ile fumbo la Pasaka. Sasa fumbo hili linaendelea kutukumbusha kwamba ufufuko ni nguvu inayotufanya sasa sisi tuendelee kuunganika na huyu Yesu. Na tunapopokea Ekaristi Takatifu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaendelea kuishi ile nguvu ya ufufuko katika maisha yetu na tunakuwa jasiri. Ndio maana sasa katika somo la kwanza, kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51 hadi sura ya 8 aya ya kwanza, Stefano Shemasi, kati ya wale mashemasi 7 waliokuwa wamechaguliwa kwa ajili ya kuendeleza kufanya kazi ya kugawa mahitaji kwa watu mbalimbali hasa wajane, anaonyesha ujasiri mkubwa kabisa wa kueleza ukweli wa Wayahudi. Mkumbuke tulisema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu kinachoonyesha uhalisia wa maisha ya Mkristo aliyeunganika na Kristo kwa nguvu hiyo ya ufufuko na kwa mimino au neema ya Roho Mtakatifu. Kumbe akiwa amejaa Roho Mtakatifu na kwa nguvu hiyo ya ufufuko, Stefano anaeleza uhalisia kwa hawa Wayahudi kwamba wakiendelea kuishi maisha haya ya Kipasaka, nguvu hii ambayo Stefano alionayo ya kimungu, anawaeleza ukweli kwamba nyinyi maisha yenu ni maisha ya kumpinga Roho Mtakatifu. Nyinyi maisha yenu hayadhihirishi ule uhalisia wa kile Mungu anachotaka, kwa sababu imefikia hata mmewaua kwanza manabii waliotabiri juu ya ujio wa mwenye haki ambaye ni Yesu, lakini zaidi mmemuua huyu mwenyewe mwenye haki. Sasa ni nini mnachokihitaji zaidi ya hapo? Kumbe mnahitaji kubadilika, mnahitaji kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili msiende kinyume na kumpinga Roho Mtakatifu. Kumbe wanapoambiwa hivi wanakasirika. Tunaambiwa wanakusanyika pamoja, wanaziba masikio yao, wanasaga meno, wanamfata kwa nguvu moja, kwa nia moja. Na hapo hapo basi wanampiga kwa mawe. Lakini Stefano anasali akiwaombea kwamba Mungu awasamee, asiwahesabie kosa hilo. Nguvu hii ya Stefano ya kusema ukweli, ya kuwaambia hawa Wayahudi ukweli, inatokana na muunganiko wake na Yesu Kristo, ambapo ndiyo somo la Injili limeweka wazi kwamba muunganiko na Yesu Kristo unajidhihirisha wazi katika Ekaristi Takatifu. Pale tunapopokea kweli tunakuwa tumeunganika, kwa sababu alisema aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, mimi ninakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu. Sasa katika mazingira haya na muktadha huu, Stefano anaonyesha wazi huo muunganiko, hiyo nguvu ya ufufuko ya Kristo ndani yake na neema ya Roho Mtakatifu ndani yake, ndiyo inayomsukuma kusema ukweli, ndiyo inayomsukuma kuwaeleza hawa ukweli, kuwaonya, kuwakemea na hivyo kuwaambia kama hawataki kubadilika, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yao. Kumbe sisi katika adhimisho ambalo tunalolihudhuria ndani ya misa, tunakumbushwa kwamba kama Wakristo Kwa njia ya ubatizo, moja, tumeoshwa, tumetakaswa, tumekufa pamoja na Kristo katika mauti yake na tumefufuka pamoja na Kristo. Na hivyo huyu Kristo ametujaza nguvu. Hii nguvu ni ya ufufuko, kwa sababu ubatizo unatuingiza katika fumbo la Pasaka. Lakini hapo hapo tumepewa kipaimara. Sakramenti ya kipaimara tuliyoipokea ndiyo hiyo inayotujaza mapaji ya Roho Mtakatifu, ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na baadaye tukapokea Ekaristi Takatifu, ambazo hizi sakramenti tatu ndio sakramenti msingi, zinaitwa sakramenti za Kipasaka, na ndio sakramenti za kuingizwa katika Ukristo, na ndio zinatupa sasa nguvu sisi kusimama imara ya kumkataa shetani na kubaki katika kumkiri Mungu. Kumbe tunakumbushwa sasa leo kwamba sisi kama Wakristo, maisha yetu ya kila siku ni kwa namna gani yanadhihirisha ile nguvu ya ufufuko ndani yetu, ni kwa namna gani yanadhihirisha nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu katika kueleza ukweli, katika kukemea ubaya, katika kuonya, katika kukosoa, katika kusema yale ambayo Kristo anayataka, ili kumsaidia mtu atambue kwamba namna anavyoishi, namna anavyotenda, hatendi inavyotakiwa. Sasa hii nguvu hatuwezi tu kuwa nayo hivi hivi, ni kwamba tunahitaji sisi wenyewe kuwa na mabadiliko ya kweli, ili huyu Kristo na neema ya Roho Mtakatifu iweze kuendelea kufanya kazi ndani yetu. Na kwa kufanya hivyo sasa ndipo tunaweza tukasema kweli, tunaweza kusimamia ukweli, na tunaweza tukamsaidia mtu kumweleza ukweli au kumkosoa au kumuonya, tukifanya hivyo kwa nia njema ya kumsaidia aijue njia iliyo kweli. Na ndio maana sasa katika Zaburi hii ya 31 ambapo kiitikio chake kinasema, mikononi mwako Bwana naiweka roho yangu. Sasa kiitikio hiki kinaonyesha ule ukuu na nguvu ya Mungu. Ndio maana beti la kwanza linaanza kusema, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa, ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Kwa hiyo Zaburi inatusaidia kuona kwamba ili tuendelee kuwa na roho hiyo hiyo ya kama Stefano, ya kudhihirisha ukweli, ya kukemea uovu, ya kuonya, ni lazima tuendelee kutumainia nguvu ya Mungu. Ni lazima tuendelee kujiweka chini ya ulinzi na enzi ya Mungu. Na kujiweka chini ya enzi na ulinzi wa Mungu ndivyo ambavyo shangilio linatusaidia kuelewa. Katika shangilio unaona tunasali kwamba mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kumbe ili kuweza kufanikisha sasa maisha yetu ya Kikristo yaendelee kubaki katika hiyo nguvu ya ufufuko na yaendelee kudumu katika kuongozwa na Roho Mtakatifu na kubaki na hiyo nguvu ya kimungu, kwamba tuendelee kujiweka chini ya huyu Kristo aliye mchungaji wetu, huyu anayetupa mwili wake kila adhimisho la misa tunapoadhimisha na kutupatia damu yake. Hii nguvu ndio itakayodhihirisha kweli huyu Kristo ndiye mchungaji wetu. Ndio huyu Kristo ambaye tunaendelea kumkiri kila siku katika maisha yetu. Tunaanzia kwenye adhimisho, tunapata nguvu. Tunapotoka nje, tunapoambiwa sasa baada ya adhimisho, nendeni na amani, misa imekwisha, sasa mnatumwa. Maana yake ile nguvu ya ufufuko na mimino wa Roho Mtakatifu tunaotoka nao ndani ya adhimisho unatusaidia kuendelea sasa kuishi na kudhihirisha huo ufufuko kwa watu, kwa sababu tunakuwa mwanga, tunakuwa nuru, tunakuwa chumvi. Sasa swali msingi ni kwamba ni kwa namna gani tunaendelea kudhihirisha Maisha hayo ya ufufuko katika shughuli zetu za kila siku, ukiwa sokoni, ukiwa kama ni dukani, ukiwa katika ofisi yoyote unapofanya shughuli zako, maisha ya ufufuko yanadhihirika. Watu wanaona namna unavyoishi, unavyozungumza nao, mnavyoshirikiana nao, mnavyotenda kazi pamoja nao. Hiyo nguvu hiyo inaonekana. Na ni kwa namna gani watu wanathibitisha hilo? Kumbe basi katika maisha yetu tuendelee kukumbuka kwamba ufufuko na neema ya Roho Mtakatifu ndio zinazotusaidia sisi kuendelea kusimama imara katika imani yetu, kuifundisha hiyo imani yetu, kuishuhudia hiyo imani yetu, huku tukiendelea kudumu katika maisha ya utakatifu, tukidumu katika maisha ya upendo na maisha ya matumaini, ili kwamba katika yote tunayoyafanya na katika yote tunayoyatenda, Mungu aendelee kuwa mwamba kweli wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa, na kwamba aendelee kuwa mchungaji wetu na aendelee kuwa nguvu yetu, ili atumiminie baraka zake za kuendelea kutenda na kutimiza yale anayotaka. Mungu akubariki, ili basi tafakari hii iendelee kuwa nguvu na chachu ya kuendelea kudumu katika imani na kuishi ubatizo wako unaotambulisha maisha ya ufufuko na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.